Binafsi. Na labda nianze na wewe wakili Mutuma, haya mambo unayoonaje?
Nianze na asanti Mashirima kwa nafasi hii. Nianze na taarifa ambayo imetoka kwa idara ya polisi ikisema ya kwamba ni watu wachache ambao wako na haki ya kuwa na walinzi. Huo ni uongo mtupu, kwa sababu Hakimu Mugambi wiki jana alikuwa na ulinzi. Mahakimu wote wa mahakama ya juu na ya Court of Appeal na pia ya Supreme Court wako na walinzi. Itakuwaje huyu mmoja ambaye amefanya uamuzi dhidi ya huyu Inspector General acting ndio sasa inaonekana ya kwamba hapasi kuwa na ulinzi? Jambo la kusema ya kwamba hao walinzi wamepelekwa kufanyiwa training zaidi ni jambo ambalo linafanyika kwa kila wakati, lakini coincidence ya kwamba wakati huu ambaye ametoa uamuzi ndio wameondolewa kwenda kufanyiwa training inatubeba ujinga, wacha niseme hivyo, kwa sababu kila mtu anaona ni kwa sababu gani wameondolewa. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo halipasi kuwa linatoka kama taarifa kutoka kwa kitengo cha polisi. Wangalikuwa na sababu nyingine yote, lakini hiyo sababu ambayo wamepeana ni sababu ambaye haitoshi mboga. Wacha niseme hivyo.
Warungu, wewe pia ni wakili, wakati ambapo kuna huu mvutano kati ya polisi na idara ya mahakama, itakuwaje kuhusiana na sheria?
Nitoe shukrani dadangu Mashirima kwa mwaliko, asanti sana, na niseme kuna shida Kenya, na shida ni kati ya siasa la sheria. Justice Mugambi anatumia sheria, anafuata sheria, but unapata anajipata kwa ile kidimbwidimbwi cha siasa. Ukweli ilikuwa saizi kuna siasa kali sana kwa kiti cha Inspector General in terms of nani ata succeed, na hizo siasa zinaenda mpaka zinaingilia ile tunasema the presidency. Mmoja na mkono kwa nani atakuwa, mwingine naye anaonekana ni kama anazuia mtu fulani asiwe. Nasema hivyo nikiangazia mpaka zile tulikuwa tuna interview zilikuwa za mwenye alikuwa interviewed inspector ule Kanja. So unapata hiyo siasa inaweza kumpata Justice Mugambi, na yeye kwa kisheria anaweza kufanya ile kazi yake ya kisheria na ile ya koti. La pili, lazima tuweze kuelewa kuwa serikali ina vitengo tatu muhimu. Tuna bunge ile ni bicameral, tuko na Senate na ile National Assembly, tuko na the executive na tuna judiciary. Na kama venye mkuu wangu wa sheria hapa atakuambia senior, kuna ile tunasema clear doctrine of separation of power. Kila kitengo cha serikali kuna ile yenye imeamua lazima ifanye katiba. Kazi ya mahakama ni ile tunasema interpretation ya katiba, ama kuinterpret ama kuelezea Wakenya katiba, na kama kuna zile dispute kwenye bunge ama kati ya bunge na executive ama ndani ya executive na wananchi, wanasaidia kusuluhisha. So sioni venye kitengo fulani kinaweza kuwa kinafanya kazi yake, especially cha mahakama, kwa kutafsiri sheria ama kusaidia dispute, alafu nacho kitengo chingine cha serikali kinakuwa kinaweza kukivuta nyuma. Si kuwa laola shida kwa naimu Inspector General kuenda kotini, ilikuwa tu aende kotini aeleze koti kuwa sijahusika ama hawa watu tu kuweza kuwachukua ama hakuna any OB tuliwabook, na aweze kujitoa kwa hii zogozogo yenye kona yenye nimemkumba. So lazima tuelewe kukuwe na hiyo heshima kati ya vitengo za serikali, na hasa tukizingatia hiyo doctrine ya mgawanyo ama separation of power kwa vitengo za serikali.
Elfas, kuna mtu ambaye ni mkubwa zaidi kwamba haezi kuitwa na mahakama kujibu maswali na akose kufanya hivi?
Asante sana dadangu Mashirima. Ndaanzia hapa. Kuna mwanafalsafa, maybe watu wa historia wanaweza mtambua, anaitwa Aristotle. Aliuliza swali ati kama wananchi ni tunahitaji viongozi wazuri ama sheria nzuri. Na ukiangalia maneno haya utapata kuna wakati tunaweza kuwa tumeweka tu watu tukidhani ni viongozi wazuri.
Na kumbe la sivyo. Kwa hivyo walimalizia akisema kama nchi tunataka zile sheria mzuri. Hii nchi yetu hakuna mtu yoyote, hakuna haswa ambaye anaweza sema ako juu ya sheria lolote hii nchi yetu. Kwa hivyo kile ambacho Masengeli alifanya kukaidi agizo la mahakama linaonyesha kama nchi ile njia ambayo tunaelekea sio njia mzuri.
Naam. Dionysius, kama mwakilishi wa wananchi, wakati ambapo serikali ama utawala na mahakama hazielewani, inatoa taswira gani kwa wananchi? Wananchi wanasema nini huko ground, mahali wewe na Anita mpo?
Nashukuru Mashirima kwa pia nafasi hii kukuja hapa tena. Unajua ile kitu inafanyika saa hizi Wakenya wamekuwa werevu sana. Saa hizi si kama zile nyakati za hapo mbeleni. Saa hizi Wakenya wameanza kuerevuka, na kwa sababu hasa imefika hapo, unapata mpaka sasa wale wamama wazee, wamama mboga, hata vijana, hata watoto wadogo, siku hizi wako na simu. So unapata mtu hata kama hayuko karibu na televisheni ama na redio, anaweza kuaccess information na ile mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Na venye tu umeuliza inaweza changia nini, mimi naona, unajua, the moment an order imepeanwa, an order is meant to be obeyed, nothing other, no, not otherwise. Order lazima ifuatwe, lakini wakati unless sasa wakati wamekataa, order imekataa kufuatiliwa, na especially na hao wakubwa wanapeleka basi nchi yetu kwa anarchy. Na hapo ndipo tusipochunga nchi yetu itafika hapo, tutajipata sisi wote tumesababisha hakuna mtu atakuwa anasikiza court ama court order.
Anita, nasoma baadhi ya jumbe hapa. Kuna mmoja kutoka Machakos hajajitambua, lakini anasema we are used to this in Kenya. It is the way it is this way until the end of age. Hakuna siku watafuata sheria. Huyu ni mwananchi anasema hivi. Kwako wewe ukiwa na wananchi katika kaunti ya Nyeri, baada ya matukio haya yote, kaimu inspekta jenerali ameitwa mahakamani mara 7 na akakaidi. Wananchi wana hisia gani kuhusiana na haya masuala ya sheria?
Asante sana dada yangu Mashirima. Niseme kwanza asante kwa kunikaribisha hapa na niombe sekunde kidogo tu kutuma rambirambi zangu pale Darasha Hillside Academy kwa wale wazazi walipoteza watoto wao 21. Pia niseme nimeshukuru sana kwa wale wote watu walikuja kuomboleza na sisi. Waswahili husema kufai kwa dhiki ndiye rafiki. Kwa hivyo watu wa kaunti ya Nyeri tunasema asanti kwa kuomboleza na sisi. Nikirejelea kwa swali yako Mwashirima, niseme kwamba hii katiba tulichagua sisi wenyewe kama Wakenya na tukachagua na asili 62%. Hiyo inamaanisha kwamba sisi wa Kenya tuliaminia katiba yetu ni nzuri kwa yale mambo tulikuwa tunatarajia yanafaa kufanyika. Na tuseme ile katiba imepea those three arms of government, hiyo ni executive, legislature na judiciary, power ya kufanya kazi kibinafsi. Niseme hivi, kama venye CJ wetu amesema Koome, judiciary iko na power zake, executive iko na power zake. Na hii si jambo la kwanza, tuliona hata 2017 wakati mahakama ilisema kwamba Miguna Miguna anafaa kupelekwa pale kotini, na tukaona hiyo wakati ule waziri alikuwa Waziri Matiang'i, hiyo wakati bado tukaona executive bado hawakuheshimu ile court order, na tukaona mahakama ilikuwa imeuliza wanataka Miguna ajiwakilishe pale akiwa hai ama kama amekufa, na pia tukaona haikufuatiliwa. Lakini swali yangu ni kuni, tunaona wale wazazi wanalia pale Kitengela, na swali wanauliza watoto wao wako wapi? Wanauliza ule Bob Ngugi ako wapi? Wale vijana wawili wadugu wawili wako wapi? Sisi wakati executive, judiciary na legislature inapigana, wale watumia ni wananchi. Na pia sasa tunaona pia legislature, pia tunaona wabunge wa huko Western sasa pia wameingilia, wamesema, wameanza kusema achaneni na mtu wetu, huyu mtu ni mtu wetu, wachaneni naye. Kwa hivyo tukiona siasa ikienda hiyo upande, tunaona wananchi wanaendelea kuumia. Kwa hivyo tunasema ni vizuri wananchi waendelee kuelimishwa umuhimu wa utumiaji ama ile heshima ya kikatiba. Na nikikukumbusha kwamba imagine saa hii tuko na miaka 14 kutoka ile wakati tulipigia katiba kura.
Naam, Ken, kwa upande wako haya mambo unayoonaje kwamba Kuna mahakama iko na sheria zake, kuna idara ya polisi ambayo ndio inastahili kutekeleza maagizo ya mahakama. Wakati ambapo kaimu inspekta jenerali wa polisi anakosa kufuata maagizo ya mahakama, inamaanisha nini kuhusiana na msimamo wa sheria na haki humu nchini?
Kwanza kabisa, Mashirima, nikueleze kwamba kama wakili mahali nimeketi, Inspekta Jenerali hawezi kosa kufuata amri ya mahakama japo tu akiwa na sikio la mkuu wa nchi ambaye ndiye mwajiri wake, rais wa taifa. Kwa hivyo namtazama ndugu Masengeli akiwa yeye yatupasha ujumbe wa Mheshimiwa Rais, Rais Ruto. Kwa sasa kama kweli serikali kuu ilikuwa haihusiki katika hiki kitendo cha kuhujumu uhuru wa mahakama, rais angelikuwa ametoa hotuba kuhusu yale yanayoendelea. Lakini kihistoria tujue kwamba katiba ya mwaka wa 2010 ni katiba ambayo ilipatikana kwa kigezo kikuu cha uhuru wa mahakama. Hilo ndilo jambo kubwa Wakenya walivuna kutoka kwa hiyo katiba mpya. Na kihistoria tukitizama jaji mkuu wa nne wa taifa la Kenya, James Wicks, ambaye alikuwa na mawazo ya kiserikali kuliko serikali yenyewe, na alipendwa na serikali kwa sababu wakati ule kabla ya mwaka 2010 rais na serikali kuu ndiyo iliyokuwa ikiendelesha shughuli za mahakama. Kabla ya judge kupeana uamuzi wowote, jaji mkuu yule James Wicks angeuliza serikali kuu ingependelea uamuzi uegemee pande gani. Na James Wicks alipofikisha miaka 68 ya kustaafu, Charles Njonjo ambaye alikuwa mkuu wa sheria aliomba bunge isongeshe kikatiba miaka ya kustaafu kwa jaji mkuu hadi miaka 70. Alipofika 70 tena bunge liliombwa likaongeza hadi 72. Alipohitimu 72 bunge likaombwa na Njonjo hadi miaka 74 kwa vile alipendwa sana na serikali kuu. Sasa hivi kama jaji ama jaji mkuu chini ya katiba mpya hauhitaji mapenzi ya serikali kuu au mapenzi ya rais ama mapenzi ya idara ya polisi ili kutekeleza wajibu wako.
Naam.
Majaji wamelindwa kisheria, na lile linaloendelea sasa pengine ni njama ya serikali kuu ya kuhujumu uhuru wa mahakama. Kumbuka haya yalianza na Rais Kenyatta chini ya uongozi wake wa kipindi cha kwanza mwaka wa 2015. Tume ya huduma za mahakama iliwateua majaji 25, lakini Rais Uhuru akaamua kwamba atawataja tu na kuwaapisha majaji 13, ambacho kilikuwa ni kinyume cha sheria. Mwaka karibu 2020-2021 tume hiyo iliwaajiri majaji 35, lakini Rais Kenyatta akawachagua majaji na kukosa kuwachagua majaji 6 kwa sababu alidai kwamba kulikuwa na ujumbe wa maana kuwahusu. Na hilo ndilo lililofanya wananchi kumpenda Rais Ruto aliposema kwamba atalinda uhuru wa mahakama, na akaahidi kwamba angewachagua majaji waliosalia 6 baada ya kuapishwa, na kweli aliwachagua. Sasa hivi tunaona kwamba Rais Ruto pia anatembea kwa nyayo za watangulizi wake za kuhujumu idara ya mahakama na kutaka kuitumia kama kifaa cha kunyanyasa na kuendeleza maudhui ambayo si maudhui ya kidemokrasia.
Naam. Na kwa sababu tunazungumzia hili swala la ile hukumu iliyotolewa na Jaji Lawrence Mugambi, hebu tuweze kumsikiza alisemaje siku ya Ijumaa alipotoa hiyo hukumu baada ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kukosa kufika mbele ya mahakama baada ya maagizo kutolewa mara 7.
Gilbert Masengeli is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison.
Naam, baada ya kusema hayo yote, Jaji Mugambi pia alikuwa na huruma. Sijui niite huruma ama alimpatia Inspector Jenerali nafasi ya siku 7 kufanya hivyo. Labda mawakili mlio hapa mnaweza kutueleza kwa nini jaji aliamua kufanya hivyo, kwamba atoe hukumu lakini ampatie nafasi ya siku 7 kwake yeye kuja kujisaidia ili asije akahukumia hicho kifungo cha miezi 6. Mutuma.
Asante Mashirima. Kabla hata jaji kutoa hukumu yake, Tuelewe ya kwamba tulifikaje pale. Jambo la kwanza, mahakama huwa haiwezi toa hukumu kama ile kama haijafanya mwaliko. Kwa hivyo jambo la kwanza, wakati mtu yeyote anatakikana kutoa taarifa mahakamani, mahakama haitatoa warrant, haitatoa hukumu, inakufanyia mwaliko, invitation ile ambaye ni urafiki. Inasema wewe Inspector General wa polisi unahitajika mahakamani ama unaalikwa mahakamani kuja kueleza jambo fulani. Lile ni jambo ambalo si jambo ambalo lina uhasama wowote. Kwa hivyo kama wewe umeshikilia ofisi fulani, huwa unapaswa kukubali ule mwaliko, uende ujitetee na useme ni mambo ambayo unajua kutokana na lile jambo. Mahakama ilifanya vile, kutoa mwaliko wa kwanza ukapuuzwa, ikatoa mwaliko wa pili ukapuuzwa, ikatoa summons zikapuuzwa, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara tano, mara saba.
Mara 7.
Kwa hivyo kumaanisha koti imekuwa, kwa Kiingereza tunasema lenient enough, imekupea nafasi nzuri kabisa ya kuwajibika, lakini umekataa. Na hata wakati imeonekana wazi ya kwamba umepuuza, umekejeli, umedharau mahakama, koti haina jambo lingine la kufanya, imetoa hukumu yake. Na hata baada ya kutoa hukumu, inakupea nafasi zaidi, kumaanisha imefanya suspension ya ile sentence, imekupatia siku 7 kuja mahakamani kueleza. Jambo la kwanza, mbona hukuja mahakamani? Jambo la pili, hawa vijana ambao wamesemekana wamepotea wakiwa mikononi mwa polisi wako wapi na unajua nini? Sioni ni jambo gani lilikuwa ngumu kwa huyu Inspector General kujiwazilisha kotini na kuja kusema ya kwamba niko hapa, nilikuwa na shughuli za kikazi, nilikuwa na mambo muhimu zaidi ya koti, nilikuwa na tekeleza majukumu ya security, kulikuwa na magaidi mahali fulani, naomba msamaha kwa kutokuja kotini, lakini jibu ambalo ulihitaji ni ABCD. Kwa hivyo koti ilipaswa kufanya nini? Koti iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba sheria imetiliwa maanani,
Kwamba wale ambao wanatafutwa kuna majibu kuhusiana na wako wapi.
kuna majibu na jibu lolote linakubalika kotini.
Aha, Warungu.
Yes.
Inspector Jenerali alikosea kwa kumtuma naibu wake mahakamani.
Well, my senior ameeleza vizuri kuwa ile summon inakuwa addressed to mtu fulani. Ukiangalia kwa ile process ya criminal process, hauwezi ukatransfer criminal culpability. Kama ni Mashirima tunamtafuta ni Mashirima. Hauwezi ukatuma mwanao ama mtu yoyote ama mdogo wako. Kama ni ile summon iko addressed to Warungu Mwangi, yeye mwenyewe ajifikishe kotini. So haikuwa ni ofisi, ilikuwa ni mtu kibinafsi wa hiyo holder wa hiyo ofisi. Na tuseme kuwa Judge Lawrence Mugambi alikuwa ni jaji ako na heshima sana. Ukiangalia ile practice ya sheria ya majaji na mahakim, wako na discretion nyingi sana ama kumake waamuzi nyingi sana, of course wakisaidiwa na sheria. Waamuzi wa kwanza ni wako na ile discretion atakupee cash bail ama bond ya pesa ngapi. Ingine ni kuwa ye mwenyewe hata kama sheria ina mguide kulingana na lile kosa umefanya in terms of the sentence, akola ile discretion ku depend na ile kujitetea, ile tunasema kisheria mitigation. So ule jaji alikuwa la heshima, probably akiangazia kuwa kaimu Inspector General ni mtu pia mwenye ameheshimika Kenya na akola cheo kubwa. To some extent before ampe ile sentence aliweza kumpe siku 7 zaidi. But unapata mwenye ama holder wa hiyo ofisi, watu wakimbeba na heshima pia hajibebi na heshima. It's very unfortunate. Kwa sababu zile reasons zilikuwa zilipeanwa na mawakili wake kutoenda kotini, saa zingine si zile substantive reason ama si reason zenye zinaweza simama kotini. Secondly, unapata yeye alikuwa the court was enough kumpe seven summons. Kwa mara nyingi sisi wenye tunafanya hii practice ya sheria, wateja wetu saa zingine hata wanapewa summon mbili ama tatu, ikienda hapo ni warrant la anashikwa la anakimbizwa mbio. Huyu alikuwa enough kupewa karibu saba. Amepewa kifungo na kifungo imesuspendiwa another 7 days, amepewa muda aweze kujipele. Na sio ugumu wa yeye kuenda kotini.
Koti haijatoa ama hakuna mwananchi ametoa uamuzi kuwa Masengeli yeye ndiye aliweza kuwapoteza hawa watu. Ameweza ende kotini aweze kutoa maelezo. Unaweza ende utoe maelezo useme kulingana na procedure ya serikali hawa watu tujui penye wako ama sisi tu hawakuwa booked to ile police station na sina ile information kuhusu ile of their OB. Na from there the court itaweza kumake uamuzi. Na kumbuka alikuwa hii kesi ilikuwa imepelekwa ile tunasema doctrine ya habeas corpus, na uliona pia jaji mkuu akiitaja la habeas corpus ilikuwa mtu yote ameweza kupotea ama ameshikwa na polisi aweze kuwa produce kotini. So unaweza enda useme kotini kama Masengeli sisi tuliweza kumshika. So from there the court will decide on any other decision itaweza kumake. So sioni ugumu yeye kwenda kotini. La Jaji Lawrence Mugambi ameonyesha kuwa ni jaji wa heshima sana na anaheshimu vitengo za serikali.
Naam. Baadhi ya jumbe hapa, kuna mmoja anasema sheria Kenya ni ya mnyonge, as long as uko na cheo wewe uko above the law. Mwingine hapa anasema Masengeli amejiweka juu ya sheria, lakini ajue Wakenya wamechoka na Gen Zs wakichukua sheria mkononi mwao haitakuwa rahisi kusimama. Wacha niachie hapo. Kuna mwingine anasema we are used to this, if the court doesn't take a step higher we won't go anywhere. Kuna mwingine hapa Mary kutoka Kisii anasema anaona kuwa mahakama iheshimiwe na kila mtu na pia sheria. Katika kutoa hukumu tunahitaji transparency pasipo kuegemea upande mmoja. Tom Marita kutoka Nyamira anasema maoni yangu ni kwamba polisi hawezi kutii maagizo ya mahakama. Kama polisi hawezi kutii maagizo ya mahakama, basi sisi wananchi hatutatii polisi na wasitufuate. Tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi.